Wafanyabiashara 200 huenda wakanufaika kwa mpango wa serikali kuu kwa ushirikiano na shirika ama serikali ya kaunti ya Kisumu katika mpango wa kueneza mafunzo ya kibiashara ndani ya Afrika ya Mashariki, huku kukiwa na mpango wa kujenga soko kuu la kijumuiya katika kaunti ya Kisumu. Tayari katibu wa masuala ya Afrika Mashariki Daktari Caroline Karugu ameanzisha mpango wa kutafuta sehemu maalum katika mojawapo ya masoko ya Kisumu ili kuanzisha ujenzi wa soko la jumuiya kuwahudumia mamilioni ya watu wa Afrika ya Mashariki.
Jumuiya Markets is one that is extremely close to our hearts. It also ties into the Better Plan and ties into the areas of passion for Kisumu County Governor, Professor Anyang' Nyong'o. And we will be excited to see the fruition of this particular initiative. Ideally, the Jumuiya Markets is an initiative that is bound to bring together traders from Kenya and be able to expose them to opportunities within the East African Community region and other markets, so that then our traders are able to access these markets, and we're also able to ensure that they have the right capacity for cross-border trade. Now, as you would know very well, the EAC is Kenya's largest trade partner. Recently, the Kenya National Bureau of Statistics released statistics that put the EAC as Kenya's #1 trade partner at about 27, 29% of Kenya's total trade. And therefore, our mandate as a State Department is to broaden this trade space so that we don't have to worry about markets in China and in Europe while we have a market of 130 million East African community members.
Na